Ashamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Jua laenda mbio, sio la tembea. Unajua ukimwambia mtu yatembea pengine yuenda taratibu, tajiri ni kukimbia. Jua laenda mbio, latembea sana kwa haraka, limustaqarri laha, kwa yale matulio yake ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga. Naam, twasikitishwa na Waislamu ambao nyoyo zao wamewapatia wazungu zaidi kumpatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazungu mwanzo katika jiografia, katika science walituambia jua limetulia tu, kama vile ukipanda gari, ukipanda basi ama ukapanda gari yoyote utaona ile miti yatembea, kumbe linaotembea ni ile gari. Taban tulitolewa mifano tukachorewa kwenye vitabu vya shule, sio madrasa, na sisi tukaamini kwamba ni kweli jua halitembei, jua haliendi. Hao wazungu wa zamani, wana science wa zamani, juzi karne ya 20 wamethibitisha kuwa jua laenda mbio zaidi hata kuliko ardhi. Ni science sasa ishabadilishwa ile ya nyuma, aseme kwa science nyingine ama jiografia nyingine. Na Mwenyezi Mungu atuambia tajri li mustaqarrin laha, yaendelea kupita katika matulio yake, yani zile nyota 28. Kuna kina Saadu Saudi, kina Iklili, kuna majina ya nyota 27. Kwa siku 27 jua latembea katika hiyo nini yake, itwaje kizungu, sayara yake, ambapo kuna jina la kizungu pengine utafahamu haraka, latembea, lakini halizunguki ardhi, lazunguka hiyo sayara yake yenyewe. Ardhi ndo yazunguka hilo jua, lakini ile jua lenyewe lazunguka katika hizo nyota 27. Nafikiri kama kuna somo la mikati, manake mikati yasoma zile sayara za mwezi ambao ni 12. Kuna Hamal, Thawr, Jauza, Sartan, Hamal, ndo mwezi wapita katika hizo sayara zake, na jua nalo lapita katika hizo 27. Hata ukishika Jalaleni ukiangalia tafsiri hii ni tajri li mustaqarri laha, amekutajia yale majina haswa ya hizo sayara zake ambao jua lenda, na wazungu hawawezi kupinga, wamekubali. Kwa hivyo ni jambo ambalo halina ikhtilafu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini Waislamu zamani walikuwa wamechukua mafunzo ya wasiokuwa Waislamu wakapotea. Walipoongoka wana science na wana jiografia wakaona kumbe Waislamu wako mbele, lakini Uislamu uko mbele, Waislamu wako nyuma. Lakini lao Uislamu ungelikuwa wana elimu ungelikuwa wako sawa. Nadhani na hilo litakuwa limemalizika. Kisha majina ya hiyo sayara ya jua ambayo latembea katika hiyo sayara, ipate hiyo tafsiru Jalaleni ama Sawi, ama kuna kitabu kingine kimeeleza kwa urefu zaidi chaitwa Hayatul Hayawani al-Kubra cha Sheikh Muhammad bin Musa Damiri. Ameeleza kwa uzuri, kwa makini karne hizo. Lakini leo na kuhakikishia wanasayansi wamekubali, yani wakubali kwamba jua latembea katika sayara zake. Takuwa la pili tumemaliza. Alafu akatuambia na ilhali kwamba pengine akili itauliza, tuambiwa ardhi ni mzunguko, na ndio maana lile jua likizunguka lazungukia ardhi. Na Mwenyezi Mungu atuambia kwamba ardhi ilikuwa imeumana. Awalam yara alladhina kafaru, ndio mwanzo wa aya. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardha kanata ratqan, vilikuwa vimeambatana, fafataknahuma, tukaviepusha, waja'alna minal mai kulla shay'in hayy. Sasa ikiwa mbingu na ardhi alikuwa zimeshikana, si zitakuwa yani ziko level moja, yani zimenyoka? Si lazima kitu kishikana kiwe kimenyoka. Kuna kitu kimeshikana kama mpira, kuna kitu kimeshikana kama yai, kuna kitu kimeshikana kama ubao. Kwa hivyo kuna tofauti ya kushikana kule kuambatana. Lakini ardhi bila ikhtilafu, bila shaka yote, ni kwamba ardhi ni kurawiyatu shikli, kurawiyatu shikli, lakini baydhawiyatul hakika, kama jua lile yai, sio mpira. Yani ardhi haiko kama mpira, kwa sababu wal ardha madadnaha wa alqaina fiha rawasiya shamikhat, ardhi tumeinyorosha, lakini iko sampuli ya yai, haiko sampuli ya mpira kamili. Ile ilikuwa ni jina tu limepewa kwamba kurawia tushikli, yani ni sampuli ya mpira. Sasa ni kweli hata kuna hiyo Big Bang, wazungu wamethibitisha kuna siku ilipatikana Big Bang, ndio hiyo fafataknahuma, yani adhajatul kubra, ule mlio mkubwa uliopatikana katika ulimwengu hautapatikana tena isipokuwa akhiru zaman. Ni kwamba alipotofautisha Mwenyezi Mungu ardhi na mbingu, basi ndio kulipatikana huo mlio.
Na mbingu ikaenda kando, ardhi ndio ikabakia hapa ilipobakia. Lakini ni mambo ambayo yenda sambamba na science ya uhakika na yenda sambamba na Quran. Kwa hivyo ardhi ni beidhawiyatu shikli hakika, kurawiyatu shikli istilah, kiistilahi tu watu walivyokuwa wakitumia hiyo sampuli ya mpira. Nadhani takuwa nishakujibu kuhusu hiyo. Fafataknahuma, ni kweli zilikuwa ziko pamoja, Mwenyezi Mungu akazipaza mbingu, lakini ni beidhawiyatu shikli, umbile lake ni la yai. Na hii ni kutandikwa, yaweza kutandikwa kama ile yai lenyewe. Lile yai ndani ni nafasi kubwa, si ndio? Lina nafasi kubwa. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo kwamba zitakuwa zimenyoroka kwa watu fulani, kwa nisba watu fulani. Hata tuseme lile yai lenyewe ukilichukua alafu kamweka chungu pale, chungu sisimizi, sisimizi ama sisi tumuita tungu pia, lugha yetu tuitangaza. Yani ule sisimizi aona ni sehemu imenyoroka moja kwa moja, haoni kwamba kuna kona kona, mpaka awe atatembea sehemu zote na awe na akili ndo atajua hapa kuna tofauti. Lakini sisi hatuna shaka kwamba ardhi ilikuwa imeshikana na mbingu, mbingu zikanyoroshwa, lakini katika hiyo kurawia tu shikli, hiyo beidhawia tu shikli. La mwisho naam. Dunia yatembea, yazunguka mizunguko miwili. Dunia yazunguka kwa mzunguko wa mwaka kupata mwaka, na yazunguka kupata siku. Yani ina mizunguko miwili, na hivi kuzunguka na hivi. Kwa hivyo yazunguka mizunguko miwili, hata si mmoja. Yazunguka hivi kutafuta uno mwaka au mwezi. Manake mwezi alafu ndio tangia mwaka. Alafu ina mzunguko huu wa taratibu wa kuingia siku, yani kila siku. Kama hilo yai, yani hata yai ukilirusha pia juu mathalan. Wajua mwanzo Mwenyezi Mungu alipotuambia kuhusu ardhi, atuambia kullum fi falaki yasbahun. Zote hizi kwenye sura Yasin ziko katika falaki, katika anga. Kwa hivyo ardhi haikutulia sehemu, ardhi yazunguka. Ni Mwenyezi Mungu alivyotuambia kullun fi falakin yasbahun, zote zaogelea. Kwa hivyo ardhi nayo ni falaki kama zile falaki nyingine, ni kama jua, ni kama mwezi, ni kama nyota nyingine, isipokuwa tu kuna kaukab, kuna na najmu. Kuna zinaotoa mwangaza wenyewe, kuna zinaochukua kwa mwezi, kwa jua. Kuna nyota ambazo zina mwangaza wenyewe zatoa kama taa tuseme. Alafu kuna nyingine zatukua kama kioo, zachukua alafu nazo zatoa. Ndio tofauti ya najmu na kaukab. Kwa hivyo na ardhi nayo ni katika ile ambayo kwamba yachukua, haina mwangaza ya kutoa. Kwa hivyo ni katika hizo sayara ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atuambia kullun fi falakin yasbahuna, zote zaogelea katika hewa ama katika anga. Nadhani ndio ni hilo. Maana usio kafikiria ardhi pengine imetulia pahala, yazunguka. Na lau inna Allaha yumsiku samawati wal ardha an tazula wala inzalata in amsakahuma min ahad. Mwenyezi Mungu peke yake ndo ameizuia mbingu, na mbingu pia kuambatishwa. Usifikiri kama hii sakafu, mbingu pia nayo iko katika falaki. Mwenyezi Mungu ndo anaizuia peke yake, kuiambia tu kwa kuwa hivyo. Na ardhi Mwenyezi Mungu aiambia kuwa hivi, yani zunguka, endelea kuzunguka. Lakini lao Mwenyezi Mungu aiambia basi, itakuwa sasa wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Mwenyezi Mungu ndo ameizuia mbingu na ardhi peke yake, si anga. Kama ile ndege Mwenyezi Mungu alipotuambia wala yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna in ma yumsikuhunna illa arrahman. Kama vile ndege anavyotembea yule nyuni au ndege na ndege hii yetu nyingine, ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Lakini sio kwa sababu ile speed ati ndio sababu isianguke. Lao Mwenyezi Mungu akiambia anguke, itaanguka. Hiyo ndio itikadi yetu. Kwa hivyo na ardhi nayo ni kama ndege tuseme, lakini yaendelea na vile ilivyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Yazunguka spidi na yazunguka kidogo kidogo hivi. Hata yai pia kama utakujaribu ama tengeza kitu sampuli ya yai kisha ulirushe, katika kushuka huku itakuwa huzunguka hivi na huzunguka na hivi, zote mbili yazunguka. Kwa hivyo hakuna tofauti, hakuna taarudhi baina ya waqi ya science na Qur'ani kwa sasa. Science ya zamani ilikuwa ina makosa, ya sasa imerekebishwa, lakini nafikiri wamepitia Qur'an alafu wakafanya uchunguzi mkubwa zaidi.